Tuingie kwa ile segment umeinoki ya lugha nyeti. Watunguyas, karibuni mazee kwa ile segment mumeinoki sana ya kuuma ulimi ya lugha nyeti. Cabinet Secretary wa Labor Kazungu Kambi mwenyewe hivi karibuni mazee alisema word fulani nyeti mbaya yenye tunataka kuimulika leo. Uchalia akiaddress walimu alisema word fulani inaitwa deontological. Wacha tukudunge kariwa kidogo unyimamio story.
Everything must be done in a deontological manner.
Tuliamua leo mazee tuende mtaani tusikie kama kuna Wakenya walimuelewa mazee aliposema deontological. Cheki reactions za Wakenya mtaani buda.
Sasa hapo ukianzia hiyo deontological, kwangu najua dent ni kuumia. Si unacheki? Sasa najua dent ni kuumia. Sasa akitumia deontological, sasa huko logical, itanishinda mzai.
Yani deontological nitafikiria ni kaa ni kitu kama upuzi hivi. Upuzi fulani.
Deontological. Naona ni kama ni kitu haijakomaa, ni kitu inafaa iendelezwe. Yeah.
Kama ni deontological manner, ni njia safi. Njia safi, watu wanafaa wafanye kazi kwa njia safi.
Je, mazee jo hatuwezi laumu hao watu bana. Tulipekua mazee tukadiscover jo hakuna word yote inaitwa deontological popote. Lakini ile word tuligundua ina exist inaitwa deontological. So leo tutapatia maana ya deontological. Inamaanisha hivi: ethical theory concerned with duties and rights. Mfano katika sentensi jo, kama ni msee wa kuchana chana veve alafu ukienda mtaani mazee, unashindwa mazee kusukuma duties mazee, unajua? You are not deontological. Lugha nyeti tumekafunga na kamelala.